Kwenye simu kulikuwa na akiba kama 50,000. Akasema hivi, kampuni limesema hivi litanirudishia hiyo 100,000 kama umeamua kuvunja mkataba. Akaniambia sulale. Nikasema hapana, acha niende. Yaani roho ilikataa kuendelea kulala pale, nilichukia ghafla. Nikamwambia sitaki. Sitaki. Wewe unapajua Zanzibar? Unaijua hii Zanzibar ilivyo kubwa hivi? Nakwambia hivi wewe. He, ngoja ngoja. Wewe. Nikasema nitakwenda. Nikafika pale nikaenda M-Pesa, nikakusanya, akaniambia weka vitu vyako hapa nione kama hujaniibia. Masikini hata nguo nyingi sina, nina nguo tatu tu na kabegi kangu ka mfuko. Akaniambia toa, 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 toa. Nikatoa, akawa anapekua. Pekua, haya. Ah, sawa. Ah, nenda. Mungu akasema hivi, Mungu akutangulie. Akasema amina.
Kwa pale ulikaa kwa muda gani?
Pale hata sikukaa hata wiki mbili. Sikukaa. Yaani kuna tisha, kuna tisha. Ikianza tu mizozano mle ndani, mara vyombo vinapangwa kwa kana. Unaona kabisa watu wanaongea na wengine wanapika, wengine wanaoga bafuni, maana huwaoni.
Lakini huwaoni.
Alafu unaona vile vyombo alivyofunga vitasa, yani ukitaka kufungua mlango lazima kitasa kifanyeje, kinacheza. Unasikilizia huyu mtu aliye bafuni ni yupi? Wanazungumza kabisa, mtu akiwa anatoka bafuni anatembea zile kandamizi, unaona anafungua mlango kepa. Mara wengine yani anaongea hata sauti hayatoi. Yani yananong'ona nong'ona tu. Mara unasikia kama watu wanacheka. Kwanza ukilala mle ndani. Nilikuwa nikilala yani amani, usingizi sipati, nahisi kama kuna mtu anakuja, yule nyoka anakuja. Nyoka wa Kihindi ndio nilikuwa namuona. Nikifumba tu macho naliona anakuja. Alafu amepanua haya masikio yake haya. Yani unavyoona nyoka wa Kihindi. Na yeye alikuwa na vitu vya India. Alikuwa na vitu sana, mapambo ya India sana. Anakwambia, akawa ananionyesha kwenye TV, akaweka movie yake, akasema hapa nilikuwa nani Dubai, nilienda India, vitu vyake vingi vya India. Akasema hapa hatutaki kukuruhusu endelee kukaa hapa sebuleni kwa maana vitu vyetu ni vya dhahabu, dhahabu unaweza ukatuibia. Kamwambia mama, ni maskini, nisharizika na umaskini, siwezi kuiba mama. Wewe uwe na amani. Hapana, hapana. Sasa hata chumbani kwangu nikikwambia kunifanyia usafi na unafanya nimekusimamia. Yaani mimi nikaibe dhahabu na inanisaidia mimi nini? Dhahabu ya motoni? Dhahabu ambayo sio ya halali. Rohoni tu nawaza. Nikasema hivi. Nikasema sawa mama, muwe mnafunga. Haya, nilivyoondoka sasa nikapanda daladala, nilatoka sasa kurudi huku Dar es Salaam. Nikachukia hata shirika la wanawake, nikasema siendi tena kuomba kazi itakavyokuwa na iwe. Haya, nikaja sasa. Nile navuka barabara, sikuona gari ilikotokea. Sijui alikuwa ameniandalia kunigonga. Yaani alikuwa hataki nitoke mle. Alisema wewe unafanya kazi vizuri. Yaani nyumba yangu sasa, yaani ninakufurahia. Eti ananiambia nyumba yangu inakufurahia. Yaani mpaka nikigusa humu nasema yani nasikia eti roho inaniambia kwamba hii haya, huyu sasa ndo mdada huyu anajua kufanya usafi mpaka nyumba inang'aa. Nyumba inang'aa yote. Nikasema haya. Ile navuka tu niliona gari jeusi. Yaani mimi wakati navuka ninaona kabisa hakuna gari yoyote. Hata watu ambao walikuwa karibu pale walishangaa, huyu hili gari limetokea wapi? Yaani kama asingelikuwa Mungu ningesagika pale pale. Lakini nilimwambia Mungu, ninaomba unirudishe na uniongoze. Kama wana wa Israeli uliwavusha katika bahari ya Shamu, na mimi ninapita baharini, naomba univushe. Ikapita pia. Kasema asante Yesu. Ikapotea. Nikaenda nikakata tiketi. Nilivyokata tiketi ile ya meli. Sasa haikuja ile ambayo tulikuwa tunapanda ya fasta, ilikuja hii ya mizigo. Ilibeba mizigo, tulitoka Zanzibar saa 7, imebebelea mizigo mingi. Tukaanza safari. Sasa katika kuanza safari nilichokiona mle majini ni Mungu tu. Nakwambia hivi, ilifika mahali giza sasa, tukafika katikati ya bahari. Hakuna pa kuona taa kwamba kuna taa.
Chombo kikaanza kwa sababu ya wimbi, alafu ilikuwa na mizigo, ilikuwa inaenda hivi, watu wakaanza, wengine wanateleza, wanaotoka chooni wanateleza, wanaanguka. Wakaambiwa shikilieni, sijui nini nini, msije mkanani. Mimi tu nina Biblia, namwambia Mungu, ninaomba univushe, sitakufa mimi, nitaishi. Zaburi 118 mstari wa 17 unasema sitakufa bali nitaishi. Mungu, sitakufa kwa maji, niokoe. Watu nakwambia linaenda linalala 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 tena linainuliwa. Yaani kwa shida. Mara panatulia niliposema Yesu, roho nasema Yesu. Nikaomba sala zote zikakatika, ikabaki kusema Yesu. Kadi ninavyozidi kusema Yesu, meli inatulia. Yesu, uko wapi Yesu? Uko wapi Mungu wa Isaka? Uko wapi Mungu wa Ibrahimu? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Yesu, Yesu. Naona kitu kinatulia. Yesu, kitu kinatulia. Watu wakaanza kusema tunakufa, wengine wanalia, wengine wanaanguka huko. Nikasema leo tunakufa. Mizigo niliyoiona ilikuwa ni mingi. Tumeanza saa 6 hiyo. Tumekuja kufika Dar es Salaam saa 3 ndo tunafika. Mechoka, najiuliza nianzie wapi. Sasa nilikuwa na bosi wangu alikuwa hapa Kisasa Sheri, ambaye niliishi na yeye pale kwake Dodoma hapa hapa.
Ya Dodoma.
Sasa yule dada tuliishi kama ndugu, lakini kuishi kama ndugu, msichana wa kazi siku zote ni mtu wa kudharauliwa. Nikasema bora nitoke hapa, huenda nibadilishe mazingira, au kwa sababu nimekaa miaka 5 4, yani akimbilia 5 sasa, na maana watano ndo huu ule ambao umeisha 2020. Nimekuta mtoto ndo kanasimama hivi. Kanatambaa, kakasimama, kakatembea, kaanza shule. Huyo nilimkuta mwingine kaanza katoka huko mpaka kawa mdada. Nikasema lakini na penyewe ni kila nakoenda kula na pale nilikuwa nakula vizuri. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaniuma kwamba kitu ambacho nilikuwa sikipendi ni kwamba hivi nanunuliwa vinguo vya humu na visuruali na vitaiti.
Yani hapo ulikuwa umetoka sasa Dar.
Nimeshatoka.
Ulihama moja kwa moja. Ndio ukahamia Dodoma.
Akaniambia njoo tu, njoo hapa pameshakuwa nyumbani. Tumeshakuzoea, njoo. Nikaenda
Na kwa kufanya kazi pia ama na
kufanya kazi. Hata kama yupo mwingine sasa walinizoea wakaona kama mimi ni ndugu, sasa nafanya kazi.
mshahara pia ulikuwa umekubaliana.
Ananilipa, alikuwa ananilipa kawaida kabisa. Alikuwa ananilipa 100,000. Basi nikarudi sasa.
Akawa ni shida ilikuwa nini pale?
Pale shida kwamba na penyewe kazi zipo, kazi zipo. Tena zipo, sio kwamba kazi zipo. Ni anasa, yani ni anasa. Anaweza akachukua simu akapiga, leo Jumapili, hebu naomba mje nyumbani tuangalie mpira. Yule anayempigia naye anapigia mwingine, twende kwa nani tukaangalie mpira? Twende kwa nani? Unakuta magari yamejazana mahali pale. Sasa wale wote wanahitaji uwapikie. Kwa hiyo unaanza kusaga juisi, unajaza lita 5 naiweka pembeni, unaandaa pilau, wanapenda kula vizuri. Unaandaa pilau. Yaani naamka mapema saa 10, sipati muda wa kupumzika. Mpaka usiku, makazi, mavyombo. Yaani ni anasa yenyewe, matusi siko yameamua. Mwanamke hakuwa na changamoto, changamoto iko kwa mwanaume. Mwanaume alikuwa ni changamoto. Alafu kitu kingine kazi, nilikuwa nalazimishwa nitandike kitanda. Natandika kitanda, muda mwingine wamefanya mambo yao kule, unakuta wamechafua. Muda mwingine unakuta huyu kaingia kwenye siku shuka ni chafu, nabeba huo uchafu, nafagia, nafanya hivi, nafanya usafi. Kwa hiyo walinifurahia kwa kazi. Na hisi hata hii miaka 5 walikuwa kama wamenifunga. Maana nakumbuka kuna siku alikuja na nyama ya kuku ya kuchomwa, akaniambia hii utakula peke yako, siwape watoto. Yeye hakuigusa. Naona hapo hapo ndipo nililishwa kitu. Nilikuwa napitia shida, mateso, nadharauliwa, natukanwa, lakini ile akili ya kusema nitoke haiko. Yaani haiko. Ninahurumiwa mpaka na watu wa mitaani, ila huyu dada anateseka, huyu shida hizi. Yaani ukipishana na mimi unatema tu jasho, nanuka. Kazi. Lakini sasa ashukuriwe kwamba nilikaa nikakaa, alivyosema nilivyorudi hii tiripu sasa, naona Mungu ndipo alisema na mimi kwamba nitoke mahali pale.
Nilikaa pale mpaka nakupigia simu pale, nilikuwa pale, lakini kulikuwa na shida kwamba hawataki niende kanisani. Wanataka nifanye kazi. Kazi tu basi. Wakitoka out wanatoka na familia zao, yani kama kuna utengano fulani, msichana wa kazi wewe unaonekana kama wewe sio mtu, wanakuacha hapo, wewe ndio wa kulinda nyumba, wewe ndio ufanye hivi. Wakirudi huko, tuandalie hiki, unaandaa, tupikie hiki, unapika, ufanye hivi, unafika. Lakini yote changamoto, ila kazi za ndani. Hakuna kitu kibaya kama mama ambaye ananiangalia saa hizi. Hakuna kitu kibaya kama msichana wa kazi yani akutandikie kitanda. Na wakati wa ndoa watu wengi wanaapa tutapendana kwenye shida na raha. Nini maana ya ndoa mpaka mtu unaolewa? Maana yake ni kuangalia majukumu ya ndani. Lakini leo wanawake kupika ni msichana wa kazi. Msichana wa kazi angalie watoto, adeki, akutandikie kitanda, akufanyie usafi chooni, akupigie pasi, akufurie, akufanyie vyote majukumu. We mwanamke akikaa ni kwenye TV na simu. Simu zinachukulia watu muda sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa, lakini kwenye chakula ni vizuri sana, lakini kwenye kudharauliwa sana, yani kwenye kudharauliwa na mtu akikuona wewe sio wa kuvuka, anakuona wewe hufai. Kwa hiyo ilifika mahali hili halina akili, ni maskini sana, ndio nilikuwa naambiwa hivyo mwanaume. Maskini hana akili huyu, pungwani kabisa huyu. Alafu wewe, yani anasimama mbele za watoto, watoto wakiharibu kitu, wewe Naomi, wewe Naomi. Yani akisema Naomi naanza kutetemeka, nilikuwa namuogopa sana yule baba, alikuwa mkali. Wewe, nashtuka kama ni glasi unaona iko chini pwa. Hivi yani ni kitu ambacho naoneshwa eti karatasi hizi kwa nini umezichania hapa? Yani kitu cha kitoto kabisa. Ana watoto lakini ananiona mimi kama wenda wazimu. Mimi ndo nachana karatasi. Amekuta watu wamechora pale, naitwa mimi. Maana yake ameshaniona sina akili. Sasa nikafika mahali siku moja akaanza kunitukana, wewe mpumbavu. Kumbe hizi nyumba za mjini zinakaribiana. Fence hii, fence hii, kumbe wanasikia. Wewe mpumbavu. Hivi wewe vipi? Na wewe nakwambia chai iko wapi? Mimi nataka leo weekend nataka nitoke. Mwambia baba nimeshaandaa, mbona iko pale mezani. Sasa kwa nini usingekuja chumbani kuniita? Sasa mimi natumia hekima kwamba chumbani aliko baba, wewe ni baba. Mimi siwezi kuingia nikituma mtoto asipokuja kuleta, nasubiri mpaka utoke nje. Akaanza kunitukana, akanitukana, kumbe watu wanasikiliza. Sasa nilipopeleka watoto shule asubuhi, akawa ananiambia, aisee pole sana. Aisee pole sana, mimi ya nini? Kumbe yule baba ndo anatukana hivyo. Nikamwambia kawaida tu, maisha, maisha. Mtoto wake akawa ananiambia, halafu dadi kasema hivi, yani wewe huna akili. Dadi anakuwa anasema yani wewe hunaga akili, umekaa hapa siku nyingi sana. Yani wewe huna akili, halafu sio wa kufanikiwa. Wewe yani kati ya watu wa kufanikiwa unafikiri wewe unaweza ukafanikiwa kabisa? Yani wewe unaonekana kwenu halafu maskini. Dadi waga anasema, akasema yeye ni maskini. Maana yule ni mtoto nilikuwa namkubalia ni maskini. Mimi sio yule wa kufanikiwa. Kwa hiyo akija anaweza akavua viatu akakwambia, mke yuko pale sebuleni, anamwambia, wewe naomba unifurie hivyo viatu. Fanya haraka. Viatu vyangu kwa nini vya mazoezi hujanifuria? Kwa nini kaptura zangu za mazoezi hujanifuria? Yaani mimi nikageuzwa kama mimi ndo mke wake. Na mimi kile kitu ndo sasa nakichukia. Wewe mama fulani, hivi kwa nini huyu hapa unamwacha? Kwa nini hajafua? Naomi, nenda kamfurie. Unafua. Mashine iko mahali pale ya kufulia, lakini anakuambia hakuna kufulia kwenye mashine. Kila siku zinatolewa tenga la nguo. Mama akikaa sebuleni dakika 2 anavua hiyo nguo anatupa pale. Akishinda kwa siku unafua tenga hizo, bado za watoto, bado za shule. Kwa hiyo nilikuwa ninafua beseni lile kubwa ni moja na lingine. Sasa nikiinama hivi, nikija kuinuka siwezi, lazima nishike ukuta kwanza. Taratibu lile sinki taratibu ndo niinuke, nasikia mgongo unalia kwa hapa panauma.
Huku kote niliota huku na nini, nyama zilikuwa nikifua hivi damu inatoka. Huku fungus miguuni sasa mifupa imeliwa na sabuni ile fungus imekula kabisa, unaona kidole kwamba yani ni neema tu ya Mungu. Lakini maisha hayo niendelea kuyavumilia hivyo hivyo. Lakini 2021 mwezi wa 4 mpaka nikasema sasa hapa ni wakati wa kumtafuta Mungu. Nilianza kufunga na kuomba, nilianza kufuatilia YouTube
Sawa.
nilivyo
Na hebu kabla hujaenda hapo kwa undani, unaweza sasa ukaturudisha nyuma sasa, utueleze kwanza uliokoka vipi? Yeah, ilikuwaje yani ukawa umeokoka, umempokea Kristo na ukawa Mkristo ambaye unasema sasa unamtafuta kweli Mungu. Hebu turudi nyuma kidogo hapo, alafu ndio utaendelea hiyo 2021 hapo.
Baada nilikaa kuna hapa nyuma kumpokea Yesu Kristo, nilikuwa na tatizo la uvimbe, yani sehemu zangu za siri nilikuwa na uvimbe. Alafu nilikuwa nikiingia kwenye hali hiyo ya mama, kwa hiyo mishipa yote inasimama hivyo, nguo ya ndani siwezi kuivaa. Na hili tatizo lilikuwa linaniumiza sana. Ilifika mahali nikajiuliza, sawa, niko kwenye nyumba za watu, sipati muda wa kwenda kanisani, sipati kitu chochote, Sipati kitu chochote zaidi ya huu utumwa nilionao, lakini natamani kulisikia neno. Sasa tukawa tuko karibu pale Kisasa kuna kanisa liko Kisasa, naitwa Hema la Makimbilio. Huyo ndo mama yangu wa kiroho wa kwanza. Nikawa ninasema sasa, wakati huo huo ninapanga kujiua, nimechoka na mateso. 2020 ninapanga kujiua, nimechoka na mateso. Lakini hapa 2018 19 tulikuwa tunaingia kwenye dini zao, nilikuwa sijaokoka. Wao wanaabudu dakika 2 3, haya walikuwa ni Waroma basi. Lakini 2020 nikasema, nikaingia ndani, nikasema, nikawauliza walikuwepo watoto wa ndugu hapo, ndugu wa kike, ndugu zake, yani upande wa mwanamke ndugu wa kike, upande wa mwanaume ndugu wa kike. Kwa hiyo walikuwepo hapo wanasoma chuo. Nikawauliza eti, sikutaka kuambia mimi ndo, nikawaambia eti jamani, eti mimi 1 2 3, nikawaambia hivi, yani mimi nilikuwa nikiingia kwenye siku yani na vimba na uvimba. Akasema ah, wewe ni tasa tu. Sasa aliposema mimi ni tasa nikashtuka. Nikauliza tasa ni mtu gani? Ah, sasa siezaa. Kwa hiyo wewe uende tu hospitali bado mapema au wakakutoe kizazi usizae tena. Kasema haya haya. So mwambie huyu unayemfanyia kazi, mwambie dada yako alikuwa ananiambia hivyo, mwambie ukificha hapo utaumia, maana huyu ndo ndugu yako, kama nakusaidia kusaidia. Ah. Kasema huo msaada wa wanadamu bwana, mimi siutaki rohoni. Basi nikamwambia siku moja, nikamwambia dada, hivi kwa nini usinipeleke kwenye kanisa? Kanisa gani? Napenda kanisa la Kiokole. Kwa hiyo hili tunaloenda, mimi hili sipendi. Hakusita, akaniambia sawa, nitakupeleka. Nitakupeleka kanisa moja liko hapa karibu, tena ni karibu. Kweli akaongea siku ya kwanza, Jumapili ijayo akaniambia sasa jiandae nikupeleke. Sasa hapo nilikuwa nina machozi, nilikuwa nalia, nilishangaa tu nafika kwenye ibada nalia. Hiyo hata hawajaanza kuomba mimi nalia, ninalia, ninalia tu, najiuliza mimi Mungu mwisho wangu utakuwa upi? Leo nimekuja kwenye nyumba yako nipokee. Nilikuwa ninafika kwenye point hiyo nipokee. Chozi linatoka. Mchungaji alikuwa madhabahuni, anaitwa Margaret Mdumu, alikuwa madhabahuni. Baadaye akanipiga jicho akasema sasa ni wakati wa kuomba, ninaomba mleteni huyo dada hapa. Nililia toka ibada mpaka ibada inakuja kunani kuja kuanza kuniombea, macho yamevimba. Yaani nasema Mungu nipokee, mimi maisha yangu naishia wapi? Naishia wapi? Unipokee mimi kama mtoto wako, unipokee kama unavyowapokea wengine na mimi unipokee. Alipoweka mkono tu hivi nikaanguka chini, pwa, mapepo. Wakaomba, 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 wakaomba. Basi nilipoinuka pale nikaongozwa sala ya toba. Basi nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa uokovu sasa ukaanza. Katika wokovu hapa ndipo sasa na penyewe kulikuja na vita, tena vita vikali sana. Nimempokea Yesu. Na ile hali ambayo nilikuwa nayo ilikuwa kama imetoweka, ilikuwa imetoweka. Lakini sasa kitu ambacho ilikuwa inaileta hii hali ni kwa sababu gani? Masuruali nilikuwa navaa, vimini nilikuwa navaa. Hivyo sasa hii hali hii haiwezi kutoka. Kwa hiyo sasa vitu ambavyo ananinunulia kuvikataa siwezi, ni anasa tu. Kwa hiyo nanunua nguo inavutika kama mpira, ndo naambiwa vaa hii, kumbe ni hatari. Japokuwa tunaomba lakini tuangalie. Nikawa ninao hivyo hivyo, nikapambana nao 2020. Sasa siku moja nimekaa nikasema mbona hali yangu bado iko vile vile. Nikatafuta vidonge chumba chake kule nilikuwa naingia tu, nilikuwa nafanya usafi. Kwa hiyo walikuwa wameshanichukulia ndugu, nikawa nakusanya sijui yanatibu nini, magonjwa gani, nikayakusanya nikayakusanya nikayakusanya, vidonge vikajaa mkono. Nikasema sasa hapa nijiue. Nikasema sasa, roho nyingine inaniambia ukijiulia ndani utapata joto. Roho ya shetani inaniambia nenda nje kajiue. Nikatoka na vile vidonge, nikachukua maji nikabugia. Nilipobugia nikashangaa ile nabugia vile vidonge, ukaja tu yani kama mawingu, yakaja mawingu ya meupe yanakimbia machoni mwangu, nikaona mkono unadaka ule vile vidonge. Akasema ikatae roho ya mauti, ikatae roho ya mauti. Sasa mdomoni humu ninahisi kama nina vidonge, lakini naona kuna mkono ambao umeziba vile vidonge, umechukua hivi nilivyo navyo mdomoni. Nikasema hivi vitakuwa ni vidonge. Nikameza, nikasema leo siri na usiku siri na kesho siri ili nife. Na vidonge nimevikunywa, na kile kidonge nilikuwa nikisoma nani wameandika hivi kimoja baada ya siku tatu. Sijui jina lake ni nini, ila ninaona tu vimeandikwa kimoja baada ya siku tatu. Hivyo hivyo. Nikakaa mchana sikula sikufa ngo, ndo naona nguvu ndo zinaongezeka. Usiku sikula sikufa ngo. Asubuhi nikaamka na kazi zangu sikufa ngo. Nikasema na maana au yalikuwa yamesha expire haya madonge. Nimekaa nimekaa nimekaa. Nikalia hiyo siku, nikalia, nimeshampokea Yesu kabisa. Imepita kama miezi kadhalika hivi. Nimeshasimama kabisa na mimi nimeshaanza kujua hata kuomba. Nikasikia nani, yani nikasikia sauti inaniambia, mwanangu, mwanangu, chukua simu, nunua simu. Ukishanunua simu, tafuta mtumishi wangu yuko humo, na ataomba na wewe utapona, na uyasikie mahubiri yake kabisa kabisa. Nikashtuka, nikasema nani anazungumza na mimi? Mbona chumbani niko peke yangu? Nikarudi kulala, nikawa nimepitiwa tena usingizi. Sauti karudi, sema mwanangu, mwanangu, nunua simu. Kinunua simu, tafute mtumishi wangu yuko humo, atakuombea, lakini uyasikilize na mahubiri yake, utapona, utapona, utapona. Ikajirudia, utapona. Basi kaja kiu ikaja sana. Ninataka nimwelezee huyu dada anipe pesa yangu nikanunue simu. Kiu ikawaka, ikawaka, roho ikawaka, mwambie, mwambie, hata kama anakutukana mwambie, mwambie, kama mwambie. Nikaenda nikamwambia dada samahani. Akasema bila samahani, na mazungumzo na wewe. Akaja chumbani nikamwambia dada, mimi kwenye mshahara wangu naomba uninunulie simu au nipe hela nikanunue simu. Akaniambia wewe unataka kununua saa hizi, wewe ukinunua simu taharibika, yani simu hizi zinaharibu. Nikasema mimi na ufahamu wangu, mimi nimezaa, mimi na ufahamu, mimi sio mtoto mchanga. Akasema wewe utaharibika, yani saa hizi vishawishi kule kwenye mitandao kuna mambo. Nikasema mimi sina shida na mitandao, mimi nina shida na neno la Mungu. Akasema si kanisani unaenda? Akasema mimi naomba tu simu, unipe hela yangu nikanunue mwenyewe. Akasema wewe ukienda utauziwa kale kamchina. Akasema hapana, naomba tu basi kaninunulie wewe. Akaa anagoma, akagoma mara.
Mara simu akanuna, mara anamsalimia aitikii, kanuna, mimi nataka kununua simu. Eti mimi nitaharibika. Basi nimekaa, baadaye akaniambia hivi, nimekuletea simu ya kwake sasa. Akasema hii ilikuwa ya kwangu, ninakupa tutumie. Shika hii, usichukue hela ovyo ovyo wewe. Sijakuwa na hela ya kunipa mimi, hata sikuelewa. Maana alivyozungumzia pesa akawaza. Basi alivyonipa hiyo simu nikaingia YouTube. Sasa kule YouTube niko natafuta watumishi wa Mungu, maana amesema kwamba kuna mtumishi wangu. Nikasagua, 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 nikakuta faili nabii, sijui wanamuita nabii. Roho yangu ikanizuia pale. Nikaenda, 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 hata sikutaka kuangalia. Nikaenda tena nikakutana sijui mitume, sijui mitume na wanatumia mafuta na maji. Roho yangu ikasema hapana hapo. Nikaenda, nikaenda, yani natafuta nikakuta faili. Nilivyokuta faili, nilikuta faili lile, nilikuta faili limeandikwa hivi, wachawi wanaswa katika kanisa la Kanani. Hapo hapo sasa roho yangu ikatulia. Hapo hapo nikaambiwa haya, tafuta hao. Lengo langu mimi ni kutaka kuona wale wachawi, sio tena kuombewa wala kutafuta. Mimi nimeambiwa mtumishi. Basi nikaingia pale nikadownload kwanza, nikaangalia, ikamaliza kudownload, nikakaa nikasikiliza. Ndo nikakutana yule Kashangaki, nikakutana na Askofu Robert. Nikaanza kuwaza. Sasa roho yangu ikafurahia yale mahubiri. Alivyoanza kuombea sasa, naombea wale wachawi kwamba toka majini, toka mapepo, toka, achia miguu, achia tumbo hili. Nilihisi kitu kimetoka huku, kimekimbilia huku, kimetoka tena huku, kimekimbilia huku, kimerudi tena. Nikashangaa kama maji ya baridi yanaondoka. Mimi namwangalia mtandaoni na mimi akisema toka majini, na mimi nasema toka, achia kichwa hiki, achia, achia, hivyo hivyo. Nikashangaa kama upepo umekuja mle chumbani. Yani kama mtu amekufunga kwenye mfuko alafu anakuvulisha ule mfuko. Sasa nikajiona kwamba kuna vazi ambalo nilikuwa nimevalishwa limetoka. Nikajiona mwepesi. Akaendelea kuomba, akaomba, akaomba, akaomba. Ila pale sikuanguka pepo. Ila tu nilihisi kama mfuko fulani nilikuwa nimefungwa kwenye mfuko, nikaachiwa. Alafu nikasikia huku ambako kulikuwa kunaleta shida, nikasikia kama mpira inaachia inalia pa pa pa, kama yani umefunga mzigo au pila, alafu lile pila limeteleza linaachia pa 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 ta ta ta. Nikawa najiangalia kuna nini, sioni kitu, ila kuna kitu kinaachia, kinaachia. Baadaye akamaliza sasa, akasema wale walio YouTube ninawaombea sasa hivi. Akarudia ile sala tena, toka majini, toka mapepo, moto, moto. Watu walisema choma, moto, choma. Nikaishiwa nguvu kama vile nimepigwa kitu, yani kama usingizi. Nikakaa na simu yangu pale. Nikasema hapana, mbona nilikuwa najisikia hali fulani, kuja kuangalia ule uvimbe hauko tena. Nikasema nimepona au macho yangu? Sikutaka kuambia, maana wale walikuwa wanapingana na mimi wokovu. Yeye ndo alinipeleka kanisani, lakini hataki sasa. Hataki hata akikuta unasikiliza mahubiri anakuambia unapiga kelele, sijui ni nini, anataka sababu, anaanzisha visababu visababu ili usisikilize. Ukiamka usiku kuomba, nikaanza sasa kukua kiroho, naamka usiku nilikuwaga sijui kuomba, lakini naamka, yani nikamwambia Roho Mtakatifu niwekee alarm, niwe naamka muda wa kuomba. Ananiamsha, unasikia kama mtu anakufinya. Naamka. Nikiamka naanza kumshukuru, naomba, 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 naomba. Wakaniuliza, hivi wewe unakosoga kazi za kufanya? Akasema kazi gani? Kwa nini unakaa unaomba omba? Naomba. Sasa ushindani sasa hapa mpaka nakuja kutoka kwenye nyumba hii nyumba niliua vitu, kuna vitu mle vikuwemo. Ilikuwa nafika mahali sasa imani kawa sasa hata kanisani kule ninaona sasa huko hata mwelekeo, japokuwa tunaenda kuabudu hatuambiwi dhambi, tunafichwa, tutahubiriwa dhambi lakini haifafanuliwi dhambi. Nikabidi nidili na huyu mtu wa mtandaoni Robert, Nikawa nasikiliza, naweka bando, najitahidi, yani najinyima hata kununua vocha ili niweke bando, nikae naandika na daftari nakaa, yani siku ya Jumapili naandika. Basi sasa hapa nikakuwa kiroho, nikawa nafanya kazi haraka haraka, wapo wametoka, naanza kuomba maombi, nayaanza saa 5 mpaka saa 10. Najua sasa huu ni muda wa kurudi wao, watoto ndo wanarudi kutoka shule. Sasa siku moja nimezama, niko sebuleni naomba, ninaharibu kwa jina la Yesu, naharibu. Nilisikia kitu kinatoka kwenye bati kimeanguka chini pwa. Na ile nyumba ni nzuri kisasa, pale kuna nyumba za watu wenye hela zao tu pale. Kama unasikia mji ulio nani wa anasa kisasa, Dodoma hapo kisasa ndo watu matajiri ndo wako hivi wenye hela zao. Sasa nikiangalia jinsi nyumba ilivyo ni mpya nzuri, singboard, kila kitu. Chura alitoka kule juu akaanguka chini pwa, na mimi sikutaka kufumbua macho, nilitaka tu nimezama, ninaomba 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 ninaomba, nikaomba nikaharibu kila ufalme wa giza, nikakamata vinywa vya nyoka, nikafunga madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi. Nikaenda ninakuwa, kadri ninavyozidi kuomba ndivyo wananichukia, ndivyo wananichukia. Hasa baba alikuwa ananichukia. Nilivyotoka kwenye maombi kuangalia ni chura, nikasema wewe nakuacha hapa ili wakukute hapa wenyewe. Sikutaka kulichukua. Natoka nje nakutana pale, natoka yani ndani kuvuka hapa ngazi, nyoka yuko mahali pale. Sijawahi kuona nyoka amenuna, niliona kwa macho yangu nyoka alikuwa wa kijani. Wa kijani yule wanamuita fira. Nyoka ambaye anaonekana nchi za wenzetu, yule ni wa kijani, alafu mdomoni mwake ni mweusi. Yule alikuwa amenuna, nyoka amesimama amenuna, yani amesimamia mkia amenuna. Na mimi imani imeshakuwa, nikasema kwa jina la Yesu ninakuua. Nyoka kaanguka chini, pwa, kapiga kichwa chake, akaanza kuzunguka, akazunguka, akasema ninakufunga mahali hapo hapo. Nikamfunga, nikaenda nikatafuta nani mti, nikapiga, nikapiga mara ya kwanza, ya pili nikaua, nikatupa huko. Huyo nilimtupa. Nikakaa nikatulia. I say baba alikuwa anawaka yule. Yani alikuwa yani hatupendani kabisa. Mara mia naweza nikasema kwa mama. Baba alikuwa anawaka moto moto. Sasa mtoto akaja akaniambia, dada, unajua si mimi usiku nikiumwaga unajua huwaga ananipaka nini? Mama, baba ana mafuta, ana maji, ananipaka. Nikamwambia kumbe ndo hiyo chupa ambayo nakifanya usafi naikuta kule. Ile mafuta amesema ya upako haya hakuna kuyagusa. Akasema sawa. Kumbe ndo maana wanachukia. Sasa siku nyingine nimelala usiku na yani kama usingizini mtu kaniamsha, hebu angalia dirishani, maana dirisha linalala wazi hivi ili hewa ipite ndani. Kwa hiyo mapazia tunaachia, tunatoa haya mazito yanabaki hayo mepesi. Nikaona mwanamke na mtoto. Mwanamke yule alikuwa na nywele nyingi, amesimama. Nikashtuka nikamwangalia vizuri, amekaa muda mrefu ananiangalia, anaangalia huku. Mimi ikabidi sasa niamke, maana dirisha, kitanda kiko karibu na dirisha. Nikamwangalia, akaniangalia, akaniangalia, baadaye akapotea. Akasema sawa. Nikaendelea kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Basi lakini licha ya kuomba hayo, vita sasa vikaanza kuinuka. Mwanaume anasema huyu atoka hapa, hana akili, anakaa naomba, naomba nini? Alafu wewe ndio unamuendekeza. Mwanamke akawa anatukana, wewe ndio unamuendekeza. Hey, mahali hapa sio pa kuomba, anaomba, anaomba nini? Kwa nini usimtoe? Kwa nini usimtoe? Kwa nini usimtoe? Atoki. Yani hatutaki kabisa kukaa na watu kama hawa. Sasa na mimi ndo imani imepanda. Nikizama kufunga masaa 24, kama ni wiki nzima, ni wiki nzima, na ashukuriwe Mungu kwamba hakuna, hawaoni ninaanguka, chakula chao sili, na wananiona ninastawi, wakaanza kusema amechanganyikiwa. Huyu ameshachanganyikiwa. Ajifanya mtu wa imani, wa imani. Unaomba, unaomba nini? Sasa sikiliza nikwambie, chagua kitu kimoja, pesa na Mungu. Ndicho hicho kitu alichoniambia. Chagua pesa na Mungu. Maana mwanaume huwezi ukamtumikia Mungu bila pesa, Unafikiri utaishi bila pesa?
Nani sasa alikwambia?
Wewe utakufa.
Sasa hapa mimi ndo niko kwenye himaya, ninaweza nikakuzuia wewe usiombe mwaka mzima, unaishi kwenye nyumba yangu hapa. Maana najua utakufa bila pesa, utakufa. Lakini nilikuwa nimesimama, sikujua kilichoniinua ni nini. Nijikuta namwambia mimi namchagua Mungu. Hey, yani wewe ni wako kumchagua Mungu, alafu sijui umekuaje, alafu wewe ndio ulikosea kumpeleka huyu. Hapo sasa ninaua si nyoka mmoja, sio nge, sio tandu. Nikizama kwenye maombi ya masaa 24 ninachokikuta, maana mpaka bundi walikuwa wanakimbia usiku, nikiamka kufanya shughuli zangu kama bundi analia juu ya bati. Yaani kitendo cha kushuka tu kitandani nasema Baba katika jina la Yesu. Unasikia wa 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 anaondoka. Vita vikawepo, lakini hapa nyuma kuna kitu nimekisahau. Wakati niko bado sijampokea Yesu Kristo, nilikuwa naenda kwa waganga. Yule mganga alikuwa akinidanganya, anasema hivi, ili upone magonjwa yako na shida zako, inabidi ulete 300,000 nikuponeshe, alafu nunue na mbuzi. Alafu akaniambiaje? Alikuwa na mganga naye na Biblia, na shetani kumba na Biblia. Sasa hiyo Biblia alikuwa akiwapepea wateja pale, ninaona tu tukio zima. Sasa yule mganga kitendo cha kunifanyia dawa zake, nilivyorara niliona joka mkubwa ameinuka, ardhi ilianza kupasuka. Ilivyopasuka, yani kitendo cha kupigwa chale mimi ardhi niliona inapasuka. Ilivyopasuka, ilipasuka, ikatokea tetemeko, likatokea joka kubwa mpaka juu ya paa la bati. Kichwa limeficha ila limejiviringisha. Nikamwambia, hii huyu nyoka ametokea wapi mkubwa hivi? Kweli kwenye Ufunuo anasema lile joka kubwa kweli. Mtu anayekwenda kwa waganga liko joka kubwa ambaye ni Lucifer. Joka kubwa, shetani kabisa yule. Lilikuja limejifunga likubwa, likubwa. Asubuhi nikamwambia mganga nimeota ndoto. Akaona saa hizi bwana wewe, akaanza kunipiga sasa uongo wao. Ha, sasa hivi wewe unainuliwa. Ulikuwa sehemu ambayo ya uasi. Saa hizi sasa wewe dawa zile zinafanya kazi, ndio maana umeona yule nyoka sasa. Hata kama mtu hajaokoka jamani, nyoka jamani hamna. Nikamwambia hamna, unanidanganya. Akasema hamna. Wewe ngoja, ngoja niendelee kukutibu. Kadri anavyozidi kunitibu ndivyo nazidi kudidimia kule kule chini, nashuka nashuka na mganga, nashuka na mara najikuta nakula nyama. Kule chini tunaenda na mganga tunakula nyama. Tunakuta watu wako uchi, watu utumwani huko. Yaani kuna vitu vya kutisha. Nikasema Mungu wangu, nimeenda kuzimu. Hii ni kuzimu. Kuzimu kabisa kabisa kabisa. Nikawa naiona hivi kuzimu. Akaniambia sasa ninakupeleka ukaogee kwenye kaburi la mtu aliyekufa. Tena hili kaburi ni la mama yangu, lakini utalilipia. Kamwambia shilingi ngapi? Ulipie 50,000 kwa sababu hao ni wazee wangu. Sasa na wewe nitakupa ulinzi nyoka. Mungu wa Elia. Shida ni mbaya sana. Matatizo haya ndio yanatufanya tuingie huko. Hakuna mtu anayependa ila shida. Alafu pia na uzito wa kutosikia neno la Mungu. Yaani kutokumtumikia Mungu ndo kutanufanya hivyo. Maana ukiwa na shingo ngumu Mungu anakuacha uangamie. Basi akaenda pale kaburini, akanipa maji ya moto, akaniogesha na dawa zake. Yaani nilivyoshuka pale kaburini, yaani kama vile amechukua mpira akanifunga mikono, kila jointi zote nilikuwa naona zimefungwa miguuni. Nilianza kuhisi hizi zinauma. Akaniambia hapana, ndo dawa zinafanya kazi. Kweli Mungu atusikia tunapolia, tunaposema Mungu, tunalitaja jina lake bure bure mpaka sehemu ya waasi. Nilisema Mungu wangu, unitoe mahali hapa, nitoe, niokoe, nitoe kabisa. Nikamwambia mganga mimi narudi. Niliumwa nusu kufa. Sasa na hapa sasa nilivyotoka sasa kule ndio nikampokea Yesu Kristo, nikajifunza kuomba. Nilianza kupiga hizo roho. Alikuwa anasema nitakuwa nakutumia nyoka wanakuja kukusalimia. Nikasema yawezekana ndo hao wa mlangoni. Lakini nikasema yeye alisema ni weusi tena wenye kung'ara. Sasa mimi nikaingia sasa ili nichimbue, nimejua kuomba, nikaanza kupiga madhabahu na maneno aliyoyaapia, majoka aliyoyatuma. Pendwa, mganga Nikaja nikapiga simu ili kujua kwamba Mungu anafanya kazi ama mna. Akasema ulienda kanisani? Akasema aliyekwambia ni nani? Yani niliona usiku zoruba, vitu vikasambaratika. Yani vitu vyote hapa mpaka kilinge chote. Nikasema asante Yesu. Yani kwanza leo sikuona hapa mnakanyaga na sitaki kabisa. Nikamwambia hata mimi niko kwa Yesu. Hivyo nimekupigia simu kutaka kujua kwamba nguvu zako na Mungu ziko wapi. Kumbe Mungu ana nguvu. Nikakata na simu. Nikaanza kuomba sasa. Nilishindana katika ulimwengu wa roho. Vita vilikuwa sio vya kawaida. Mpaka mganga mwenyewe anakuja kusema kwamba nimeharibu vitu vyake. Kweli Yesu anaweza. Yesu anaweza. Na kadiri nilivyodumu sasa pale mahali pale, ikafika mahali mwanaume alichokisema kwamba nitoke hapa kwa sababu nimeokoka. Namtumikia Mungu. Nikaambiwa sisi tunataka huu unaenda kwenye kanisa. Kwanza saa hizi nikawa naabudu Kanani Bible Church, iko hapo maili 2. Akasema hilo kanisa linaonekana ni la mapepo. Watu wanavaa kama wazee, eh? Na wewe ndio umeenda kule, hilo ni la mapepo, yani la mashetani. Ninasema hivi, makanisa mengine ni ya kishetani. Sasa wewe tunakwambia hivi, unaenda kanisani dakika hizo anataka nikaabudu kula anakoenda kwenye sanamu. Dakika hizo 2 nirudi nyumbani, au lisali moja nimerudi. Ndio tunataka hicho hicho. Ina maana tukienda wao kwa mwaka wanaenda kanisani mara mbili mara moja, na mimi eti wanataka nisiende. Mimi nikasema hapana, hapana. Ninamjua Yesu aliyeniokoa. Ninamjua. Hamna, utoke hapa, utoke, utoke, utoke. Basi lakini licha kabla sijaanza kutoka mahali pale sasa, Mungu alianza kusema na mimi. Alinipa uwezo wa kuwa muda mwingine nimelala, ananifundisha Biblia. Ninaona mtu anakuja na Biblia. Anakuja na Biblia ila usoni, yani huwezi kumtazama kama jua. Anang'ara. Yani unaona kama kimvuli. Ananiambia, tujifunze neno. Alianza kunifundisha Biblia, kunikalilisha Biblia, kunifundisha kuomba. Kitu ambacho mstari ambao alianza kunifundisha kabisa sitausahau. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 17, yako maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diri ya haki kifuani, na kuvaa diri kifuani. Kwa hiyo alivyokwisha kunifundisha hayo, akawa ananiambia Waefeso, yani inaandikwa kubwa Waefeso, alafu inakuja usoni kabisa anaikalilisha hivi, umeiona eh? Akaniambia tunaenda kutoka.
Kwenye ndoto hapo, kwenye moja kwa moja unaona, ama ilikuwa ikoje hiyo?
Yani sio kwenye ndoto hilo unasema kwamba nimelala. Nakuwa nashindana, nashindana, najiona kama nimechukuliwa, sipo. Yani sipo kabisa, yani ninauona mwili wangu nimeuvua, nimeuacha. Yani ninasimama kabisa pembeni, kumbe roho inasimama pembeni. Roho huvaa uhalisia kama huu, lakini roho hiyo haishikwi hivi jinsi nilivyokuwa najiona. Yani nikasimama nikajiona kabisa mimi nimekaa, lakini mimi niko pembeni. Kwa hiyo nikapelekwa Kutoka sura ya 23 mstari wa 22, maandiko yanasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika zangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani, Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Sasa hapo nilianza viwango vya juu zaidi. Yaani nilikuwa sio mtu wa kawaida mle ndani. Walikuwa wananiogopa hata wao wenyewe. Nikawa nasikia sauti inaniambia utoke mahali hapa. Nikaoneshwa yule baba.
Nikiwa kwenye maono, nikiwa naomba, lakini nikahisi kama kausingizi kamenipitia. Ninamuona yule baba yuko kwenye gari nzuri, lakini nguo zake zimechakaa, zina matope, zimechanika. Nikajiuliza nini maana ya kuchanika vazi? Akaniambia ni mchafu yule. Ni mchafu, hiyo nyumba ni chafu. Yako mamisukule mle. Kweli ilifika mahali yani vyombo vinapangwa, unaona kabisa wanaosha kabisa, yani unasikia mtu anapoosha vyombo anasuuza maji, anafungulia, anaweka pembeni. Lakini wao hawasikii. Nikianza kuomba nasikia vitu vinapiga kelele juu ya singboard kama sauti ya mapepo, yani ya mnyama mkali yanalia. Unawaambia nyinyi hamsikiagi? Ah, sisi hatusikii bwana, na wao na maruweruwe walokole washachanganyikiwa. Sasa kitendo cha mimi kutoka mahali pale, tuna nani sasa cha kutoka mahali pale, nilikimbilia kule Dar es Salaam kwa askofu nipate kumshuhudia matendo makubwa, maana nimekuwa wa viwango vya juu zaidi. Nilipokwenda kule nikapata neema, nikapokelewa vizuri, nikaingia kwenye masomo, nikapewa darasa la uinjilisti. Nikawa najifunza masomo pale, masomo pale, lakini wakaniona kwamba huyu anaonekana, wakaniuliza wewe umeokoka kumtafuta Yesu na miaka mingapi? Nikasema mimi nilivyookoka ilikuwa 2020. Ah, mbona una uwezo mkubwa sana? Nikasema kila mmoja anainuliwa kwa njia yake. Sasa nikafurahia uokovu, nikakuta na mahubiri mazuri wakisema nguo, na wakati natoka huko sasa nilianzia suruali, nguo ambazo walikuwa wananinunulia za humu zote yani nilivyoona mtandaoni zote nilikabidhi mabegi. Yani nilikuwa nimejaza kabati takataka tu za shetani za kwenda motoni. Maana ninakumbuka wakati navaa suruali nilitaka kusababisha ajali. Wa bodaboda jicho limemtoka, mimi natembea najiona niko sawa. Anapigiwa honi huko pipi, akili yote imetoka. Kweli mtu anaovaa suruali ni wakala wa Lucifer kabisa. Na mimi nahisi ni kwa wakala wa Lucifer. Yani habari hana, maana hizo nguo zilikuwa zinanunuliwa nyepesi kama neti, na unaambiwa uvae nguo hii nzuri. Sasa unavaa na yani unaona niko sawa tu. Niko sawa. Kanisani wendi, ni anasa tu. Na mtu ukiwa kwenye anasa chochote ukisema tu hata naomba hiki wanakupa. Lakini ole wako uwe nuru. Mtachengana kati ya nuru na giza. Basi nilipotoka huko nikashuhudia, mtumishi wa Mungu akasema sasa ninakurusha uende Dodoma. Uende Dodoma, kae pale kuna kanisa umtumikie Mungu. Yaani nikamwambia nina kiu ya kumtumikia Mungu. Lakini nikawa namwambia Mungu, wamesema mimi nitakufa kwa sababu ya pesa, sina pesa. Lakini nikamwambia Mungu hivi, kama ulishindwa kuniua huku ukaruhusu mauti huku wakati wa shida, chakula cha jalalani nimekula, hakuna kitu ambacho nisichokula, maji machafu ya bafuni nilikinga kopo nikanywa, lakini ukuruhusu mauti. Leo nimeshakujua wewe utaniacha, hautaniacha kamwe. Niendelea kuing'ang'ania hiyo imani. Nilipofika hapo mchungaji akanipokea, akasema sasa utatumika. Akasema sawa, lakini mimi nikamwambia kutumika kwangu ninataka nihubiri Injili. Sasa ukatokea msiba, mpendwa wa kanisani alikuwepo mzee amefariki, tukaitwa kwenda kule msibani. I say nilimuona Mungu. Mungu akiamua kumtumia roho hii ya mwanadamu, akiamua kuitumia Mungu, hakuna mtu anayeweza kuweka kipingamizi kwamba mimi nazuia. Nilijikuta tu watu wanalia wanalia, huyu akija hajui kumfariji mwenzie, unaona tu nikasikia roho inasema hubiri, hubiri wanyamaze. Roho ikawa inanisukuma, alafu natembea na Biblia yangu. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yule alikuwa analia, yule mlengwa mwenyewe sasa analia. Amina. Kamwambia Mungu alisema tusilie, tumtafute yeye. Tukilia sana sio kwamba ndo anarudi. Kwa hiyo tumtafute Mungu. Nikaanza sasa hapo kuwatolea mifano, kuwahubiria kwamba hata Isaka naye alikufa, hata Yakobo alikufa, lakini kifo cha Kristo ni kizuri kuliko cha motoni. Akaanza kusema Mchungaji wangu alikuwa kule nyuma anasikiliza. Baadaye akaanza kupiga makofi, makofi, makofi. Nikasema sasa ni wakati hapa kulisikiliza neno la Mungu. Hii Malaki sura ile ya 4 mstari wa kwanza ule yako maandiko anasema, kwa maana angalieni siku hiyo inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi siku hiyo inayokuja, atawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Hata waachia shina wala tawi, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Nilitumia hiyo nani mstari. Kwa hiyo tutacheza cheza, yawezekana huyu mnayemlilia yeye yuko kula anacheza cheza kama ndama wa zizini. Hapa mtashikana ubaya, maana huyu anakuja, huyu mwingine hajaokoka, ni mataifa. Hey, hubiri sasa. Injili yangu ya kwanza nilihubiri msibani. Injili yangu ya pili nilivyotoka msibani kiliniwaka kwenda kwa makahaba. Nilienda Sabasaba pale, ikifika jioni saa 12 kuna watu hapo wanajiuza. Nikawa nahubiri Yesu anaweza, Yesu anaokoa, ukimtafuta Yesu anaweza kukutoa mahali pale. Kama alivyoweza kunitoa mimi na wewe kwako anaweza. Nikahubiri hivyo hivyo, hata sina speaker, hivyo hivyo watu wanapiga makelele, lakini aliye rohoni anasikiliza. Wengine anafanya biashara, wengine anacheka, wengine anasema kachanganyikiwa, walokole ndo walivyo, huyu naye tayari uchaa. Wengine wakainuka wakasema hiyo ni kazi, si bora ujiuze, si bora ujiuze, hiyo nayo ni kazi. Lakini nikahubiri. Nikafika mahali pale sasa nikawaambia wakulima ni wakati wa kutoa sadaka. Hiyo siku watu walitoa sadaka, mboga mboga, makorokoro. Sasa walipokuwa wakitoa, mimi nimesimama ninaimba. Machozi yananitoka maana walisema kwamba nitakufa. Bila pesa utakufa. Sisi wenye pesa ndo tutaishi. Basi wakatoa wakanijazia mfuko. Nikasema mbona nauli ya kusafiri sina. Wengine wakasema mtumishi wa Mungu, wakatoa wakanitolea nani nauli, wakatoa. Wakasema tunahitaji Mungu akusaidie ununue spika, uje hapa mahali hapa unahubiri injili. Nikatoka hiyo siku nyingine tena nikaenda Nyerere Square pale, nikakuta wanachuo pale, kuna watu hapo wanafanya mambo ya ajabu sana pale. Nikahubiri injili, nikahubiri injili, watu wakaisikia injili, mpaka na mashehe walikuwa wanakuja mahali pale. Na tena pale sikuogopa, Mungu akanipa ujasiri, nikawaambia kwamba hata unajivunia kwamba wigi ulionao utaenda nalo mbinguni, makeup ulionayo utaenda nayo mbinguni, lakini kamwe hautaenda nayo mbinguni. Tafuta Yesu, viache. Wakanisikiliza. Watu wanataka neno, watu wanataka kweli. Wengine wakawa wanasema sisi haya hatuhubiriwi ndio maana tumezama, lakini kwa sababu tumesikia kweli, umetuokoa. Nikamwambia sasa ni wakati wa nilifika mahali nikamwambia sasa Mungu, mimi nikiwaomba sadaka hao watu ninakosea. Akasema hapana, ungelikuwa na kazi ningelikwambia usiombe kwa sababu na kazi, ila kwa sababu kwa maana umeamua kujitoa, basi hao hao mataifa watakulisha wewe. Akasema inawezekana. Nikakaa, inawezekana, inawezekana. Nikasema ni wakati wa kumtolea Bwana. Hakuna ambapo niliona mtu akiguna wala mashehe mpaka anavua kofia zao wanaweka pembeni. Wanakuja, Mungu akawa ananitumia watu, wanakuja, wakatoa mpaka nikanunua kaspika kale kadogo. Nilivyonunua kale kaspika, hapa Ihumwa nilikuwa nakuja naleta injili. Hapa hii, yani barabara hii pale sokoni napiga injili pale, nakuja tena pale katikati napiga, naenda tena mwisho huko karibu na daladala kule napiga injili alafu narudi. Lakini Mungu hajawahi kuniacha. Hajawahi kuniacha. Sasa nikawa nawaza, sasa maisha haya, sina chumba, sina chochote, na kazi yangu ndo hii, ninamtegemea Mungu. Nikabeba nguo zangu kwenye kibegi, nikaenda 88 stendi kuu ile. Nikawa nahubiri pale, nakuja nalala pale. Nahubiri sasa stendi hiyo ikawa ndo makao makuu.